Heri bwanako akupe 50 per day upige nayo budget, lakini anakupenda, mnaishi pamoja kwa nyumba, kuliko kufanyiwa shopping ya 5,000 na mzee haumuoni mwezi ngapi. Roho yako itaugua, na hii kuku yote ambayo umenunuliwa haitakuletea afya, utaishiwa because your spirit inaugua. Na ikiugua, hii nyama unanunuliwa haitakusaidia, itazidi kuugua na utakonda. People will ask themselves, si mama ako na gorofa, si ako na gari, si bwanake ako na pesa, si anakula kila siku chakula chapati, pilau, why, mbona anakaa hivi? No, tunaishi ndani ya roho. Watoto wetu wakikamatwa ndani ya roho, hata mpatie viatu mpya, bag mpya, viatu mpya, anakwambia siendi shule, manake ashakamatwa rohoni. Kuna madhabahu ishakamata roho yake, sasa roho yake inafanya kila ambacho ile madhabahu inataka. Amen. Mama akilazwa, roho yake inaongea, mimi naona nitakufa. Alafu anaanza kugawanya watoto wake. Helen, nenda kwa anti yako Kericho. Susan, nenda Ujaluoni, kuna anko yako kuko uishi naye. Unagawanya watoto na hujakufa. Ni roho yako inaongea, gawanya watoto. Na vile vile roho yako inaongea, unarudi maiti. Because ushaamua kwamba mimi nimekufa, nigawanye watoto. Na mimi Pastor Gilak, hata nipate tatizo aina gani, hakuna haja nilazwe, niko na uwezo wa kuregesha afya katika maisha yangu, katika maisha yako. Amen. Kwa hivyo kila ambacho kinakukula unateseka itaisha na itaama sahi na utafunguliwa. Baada ya damu ya Yesu Kristo, upone for free. Upone for free. Upone for free. Sema yes.